Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Aspirant Mungu akijalia wa 2027 pale Kholera Ward, kama Mungu atanijalia nifike nikiwa hai, tutapambana na wale makateli, wale ambao hawajasoma na mimi wanasema sijasoma. And Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada. Mimi kama Nuru Okanga naombea Raila Amolo Odinga all the best, all the best. Baba aende ili afungue nafasi ya vijana chipukizi hapa Kenya. Mimi ndio naweza sema tu baba aende huko, Ruto apende asipende, tunataka baba aingie AU. Hiyo si hatukubembelezi. Mimi siwezi kubembeleza Ruto ati tafadhali pigia Raila. Wewe Ruto, make sure enda kwa Museveni, mjifungie kwa room, umuonye, mwambie lazima upigie Raila Odinga ukitaka nikuwe safe. Enda Tanzania, chukua yule mama, mwambie lazima upigie Raila Amolo Odinga. Enda Burkina Faso, huyu president mdogo mwambie flag bearer wangu wa AU ni Raila Odinga na ninataka apite AU. Na Raila akishapita AU 2027 tunakupeleka Sugoi. Sisi hatubembelezi Ruto, hatuwezi mpigia kura kwa sababu ya baba kwenda AU. Baba akiingia AU, Ruto napeleka Sugoi. Kwani Ruto ni nani? Huyu si Ruto. President Mathiata. Mr. Speaker, lazima sisi kama vijana tuangalie mahali nchi iko na mahali ilikuwa na mahali inaenda. Msifurahie ati Ruto kusupport Raila kwenda AU ati mkosefu. Raila akienda AU, nyinyi wale mna sisi tunapiga, hata mimi nitakuwa matatani, but nitaongea mpaka dakika ya mwisho. Ruto ni mnyama nyinyi. Kama Moi ndiye alilea Ruto na Moi akakataa Ruto, we ni nani unapenda Ruto? Mtu unakaa hapa Soweto unakula mara moja kwa siku kama mimi. We ni nani? Kama Moi ndiye alitoa Ruto kwa university akamlea mpaka akamwambia akasema Ruto tawe. Wewe ni nani? Unajua nahurumia vijana nyinyi na mjui. Ruto unakuja kusupport Ruto ati ni mzuri, mnyama. Vijana wangapi wamekufa kwa hii government? Ni wangapi? Wasichana wangapi wameuzwa matiti nje kwa hii government? Wanaume wangapi wameng'olewa sehemu nyeti, wamepatikana sehemu nyeti haziko kwa hii government? Vijana lazima tueleweke, sisi tunaenda wapi? Sisi ndio viongozi wa kesho, tusichanganyikiwe, tusione 10 bob kwa meza mwanze kuabudu Ruto kama Mungu. Biblia inasema kilichokataliwa mbinguni duniani, mbinguni kimekataliwa. Ruto amekataliwa hapa Kenya, hata mbinguni amekataliwa. We ni nani? Hatutaogopa kuongea ukweli kwa sababu Ruto ni president. Shadrach, Meshach, Abednego, mfalme aliamrisha vinumbi zitakapolia muinamie mimi. Walikataa, walikataa, walisema tunainamia Mungu. Mimi siwezi inamia Ruto, siwezi. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, mambo ya watoto, atupee bibi mimba abebe miezi 9, tena ufuate hospitali ununue mtoto wake 12,000, alafu wewe unakuja hapa kusema Ruto mpaka 2032. Uko na akili wewe? Subaru ni nini? Subaru itanibeba kama nimeongea ukweli. Ukweli inauma, na ukiona Subaru anashika mtu kama mimi, inaonyesha in future nitakuwa very richest. Wewe ushaona Subaru inashika mtu maskini? Inashikanga magavana, ma MP, ma MCA, maseneta, inamaanisha na mawaziri, inamaanisha in future kama saa hii mimi si MCA, sina kitu yoyote, na Subaru inakuja nani, na nikiwa MCA nitakuwa very powerful. Na mimi siogopi Kwa sababu hii Kenya tukiogopa tutaumia. Naongea kwa niaba yako. Nimekuwa nyumbani Mr. Speaker, nimeenda pale hospitali ya Matungu nikahuzunika. Naambia baraza gavana wa Kakamega, enda kwa hospitali ya Matungu tengeneza maternity. Nimetoa mama zaidi ya 5 mpaka wengine nikaepa, sina pesa. Niliepa, hiyo ni ukweli ya mambo. Niliepa, sijaandikwa. Kama nimetoa mama watano na 10,000 10,000 10,000, hiyo ni pesa ngapi? Ile project yangu yenye nilikuwa nimepanga sikufanya. Niliepa mama wengine. Nataka hii broad government ama broad based government. Nataka Mheshimiwa William Samoei Ruto urudishe Linda Mama. Wamama wanaumia, wamama ukienda wanaumia, Mama Lucy wamama wanaumia, wamama wanaumia kule Pumwani. Upee bibi mimba tena uende ununue mtoto wako, alafu wewe unakuja hapo useme nge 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 Ruto nge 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 nge. Kumbavu wewe, ulaaniwe na ukufa mapema. Kama wewe ukaapa na una support Ruto, umpigie kura 2027, 2026 ukufe. Jua una faida kwa hii Kenya. Kufa unafika mwisho. Mambo ya kuchanja ng'ombe, wazungu wako na kanza mingi, na hiyo ni chemo. Ruto ameshagundua, wale wazungu ameshagundua kuua Mwafrika, wacha tuende tupoison ng'ombe. Hiyo ng'ombe ikichinjwa ikiletwa kwa bucha, wewe ukikula, kuna wakati hatutakuwa tunazaa, hata kusimamisha kwa kitanda itakulemea. Mimi nawaambia ukweli, hizi makemikali tunakula zenye Ruto akileta mnapiga makofi ati ni chakula cheap. Unaenda tao unakuta chakula unasema ni cheap, unatafuna tu. My friend, chuma yako iko motoni. In future hakuna kusimamisha. Bibi yako utakuwa unamuona kama sanamu. Roho inataka, mwili haitaki. Uamue. Mimi Mr. Speaker, nikipata mtu yoyote ameenda nyumbani kwa boma yetu kuchanja ng'ombe yangu, mimi na yeye na panga. Hiyo ni panga. Ruto, usijaribu kutuma watu kwa Nuru Okanga kuchanja ng'ombe zangu. Ruto ako na mang'ombe, wachaji ng'ombe zake kwanza, tuonee matokeo kwake, ndio sisi tukubali. Kama sio hivyo, ukikanyaga nyumbani tunapeleka chanjo yangu kwanza, nitaenda kununua panga nikae tiara. Kama mbaya mbaya, kileta noma aleta noma. Nitasupika mwisho dakika moja. Nataka nionye huyu mjinga wa Tanzania. Nimekuwa nyumbani hizi vitu zikifanyika. Diamond huyu shoga. Nataka niambie shoga Diamond. Shoga wewe Diamond, rules number 1, heshimu wasanii wetu wa Kenya. Rules number 1, Diamond nani huyu anaitwa Kasipul. Kasipul ni bibi ya Diamond. Diamond, chukua Kasipul, kuna neno huko Tanzania. Kwa sababu Kasipul anapendwa kukula nyuma. Wewe na Kasipul ni the same. Nyinyi ni mashoga. Heshimu wasanii wetu wa Kenya. Number 3, wasanii wetu wa Kenya hawajaingia Freemason. Umepata famous juzi, umetoka kule Marekani ukakuliwa, anaitwa nani? Bididi. Bididi alikuswaga mpaka hata kushuka kwa ndege ukashindwa. Bididi alikuswaga na akakupatia euro dollars. Alafu Diamond unakuja kuletea kwa kijana wetu mdogo Willy Paul ambaye ametoka msituni, ambaye ameng'ang'ana, atunakuja kumweleza wewe Diamond, Diamond, nikikutana na wewe mimi sitakuwa Bididi, mimi nitaweka chuma kwa moto na nikuingize nyuma. Stupid wewe.
Okay, kwa majina kama vile mnavyonijua, kwa majina naitwa Heart of Lion. Okay, kwa majina naitwa Heart of Lion.
In short wananiita.